Naomba niseme tu vizuri, cheza kote, fanya utani kote, lakini si mambo ya kinabii, sio mambo ya kinabii. Yaani cheza unapotaka kucheza, puuza unapotaka kupuuza, lakini ikifika engo za unabii, asi usipuuze. Ukipuuza tu umekwenda na nini? Na maji. Naongea hivi kwa sababu gani? Kuna mtu atakufa muda sio mrefu, kwa sababu nimetoa unabii hapa alafu akufuata. Kuna mtu simsemi, anaondoka muda si mrefu, hana muda mrefu, hana muda mrefu, anaondoka kwa sababu nimemwambia ishi hivi, ishi hivi, ishi na hivi, mahali fulani usifanye hivi na hivi na hivi. Akaniheshimu sana, lakini baadaye akafanya mengine. Jana Bwana akaniambia, jana no, juzi akaniambia mwache, namchukua huyu, namchukua huyu, simsemi, ila hayuko hapa hayuko hapa, hayuko hapa. Watu tayari naona mioyo iko juu hivi, ni mimi nini? Hayuko hapa leo, hapa hayupo, wala kwenye audio hayupo, wala pia kwenye video pia hakuna. Ninavyoongea sasa hivi hapa, hata pia YouTube kwa leo, tarehe ngapi leo? Tarehe 19 leo pia hayupo YouTube, hayupo leo hapa, ila kuanzia kesho anaweza kawepo. Bwana asifiwe sana. No. Kwa sababu gani? Amepuuza mambo ya nini? Ya kinabii. Bwana asifiwe sana. Waswahili mna lugha yenu, mnasema mkataa pema, sema kwa nguvu, mkataa pema. Sasa kama mimi nakuitia pema alafu upataki, wewe unataka nini? Unataka nini? Nakuitia mahali pema, nakupa mema alafu uyataki, unataka nini? Maana dunia haina hamsini hamsini, mema au mabaya, hamna neutral, hakuna. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka niongee hapo kuhusu ukombozi wa mapato. Mapato maana yake ni upatikanaji, kinachopatikana. Kuna mtu anapatikana na mabaya kwa sababu tu amepuuza unabii, au Mungu amemwambia kitu alafu hajafanya, kwa hiyo anapata mapato mabaya. Jamani, nisikilize, tunaishi kwa income, lugha ya wenzetu, tunaishi kwa income. Kiswahili tunaishi kwa mapato. Bila mapato utoboi. Narudia tena, tunaishi, tuko hai, maisha yanasonga kwa sababu kuna pato unalipata. Ndoa zinaendelea kuwa hai kwa sababu kuna mapato ya ndoa yapo. Ndoa zinakufa kwa sababu gani? Hamna mapato kwenye hiyo ndoa, ndio maana zinakufaga. Makanisa huwa yanakufa kwa sababu gani? Hamna mapato. Na nisikia uchumi wako huwa unaanguka kwa sababu gani? Hamna nini? Hamna income, hamna mapato. Ni mtu mzuri lakini tu amekosa income, amekosa mapato huyu mtu. Ni mkulima mzuri lakini ukulima ule hauna nini? Mapato. Mapato yako yana mbili. Hebu nisomee tuangalie huyu mtu, sababu haya mambo mimi siyatoi akilini, na nisikia eh? Nayatoa kwenye Biblia. Soma hii Mathayo 19:27 na 28. Huyu ni Petro, soma.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, "Tazama, sisi tumeacha vyote,
Ehe. Sisi tumeacha vyote, sasa tumeamua kukufuata. Ehe.
tumeacha vyote tukakufuata, pata nini basi?"
Tukakufuata, ehe. Tunapata nini? Wewe Yesu, tunakufuata, tutapata nini? Je, kuna mapato? Mimi Petro ni mvuvi, nimeacha kuvua samaki zangu huko, nimeamua nikufuate, napata nini? Mimi Mathayo nilikuwa mtu wa TRA, mtu wa kodi, mtu wa nini, wa ushuru, nimeacha, nimekufuata, napata nini? Na nisikia vizuri eh?
Yesu akajibu akamwambiaje?
Yesu akawaambia, mimi nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti
Mhm. Mhm. Katika kiti chake.
cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
Na ninyi Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Endelea 28.
Wahukumu kabila 12.
Mkihukumu hekima. Endelea. Naenda 28 kwa sababu ya muda.
Tayari 28 ndio hapo.
Endelea basi chini kidogo hapo.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu,
Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu,
wa kiume au wa kike, au baba au mama, au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara mia,
Ndio, kwa ajili yangu, atapokea maradumu, mara mia, mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Kristo uzima wa milele.
Mapato ya Mkristo ni haya hapa. Cha kwanza, Mungu anampa nafasi. Cha pili, anapewa uzima, anakuwa hai, mambo yake hayafi milele. Wewe unaongea vizuri. Kuna watu kweli mnatafuta pesa, si ndio? Niwaambie ukweli, ukitaka pesa, tafuta nafasi ambayo itakuwa inafanya inaingiza nini. Ndo ahadi hiyo ya Yesu kwamba mimi Yesu sitakupa pesa, ila kuna nafasi nitakupa. Hiyo nafasi itamimina hela, muda wote hazikauki. Mimi Yesu sitakupa ndoa, ila nitakupa nafasi ambayo ndoa itakaa. Na nisikia vizuri, kwa lugha rahisi, mapato yako kwenye nini? Kwenye nafasi, position, nafasi. Hivyo nafikiri hawa ambao wanapambana ili kupata uongozi, unafikiri ni uongozi tu? Nafikiri uongozi tu? Kuna mapato, kuna mapato. Kuna siku nikawa naongea na ndugu mmoja, ni mbunge, kaniambia, mtumishi, mimi kwenye ubunge sijapata pesa, maana kabla sijawa mbunge nilikuwa kwenye taasisi moja, na ni kweli taasisi hiyo kweli inalipa sana. Nikaambia mzee, ni mapato tu, ila mapato ya kule kuna haki za kimamlaka unazipata, una ulinzi wa kimamlaka unazo. Kwa hiyo issue si tu pesa. Nikamwambia hicho kitu, hakuamini. Haleluya! Ni kweli anawatetea wananchi, hana baya, si ndio? Lakini kuna mapato hapa anayapata, asingeenda. Naomba niongee kimwili. Unapofanya ukombozi wa mapato yako, jua kuna wanaozuia nini mapato yako. Wanayazuiaje hawa watu? Wamekaa mbele yako. Wanakaaje mbele? Umewaruhusu wakae mbele yako, wewe ndio umewaruhusu. Kila rafiki uliokuwa naye jiulize, kwake unapata nini? Nilisikia kila rafiki uliokuwa naye jiulize, Mungu wangu anapata nini kwa huyu rafiki? Huyu mzee amekaa hapo, mchungaji hahubiri, yupo, si ndio? Au anahubiri mara moja moja, si ndio? Hivi unafikiri mimi kusema kaa hapa ni kwa hasara? Hakuna hasara. Kuna utukufu wa Mungu unakuja hapa kupitia yeye, labda hata hakuombei, lakini kuna engo Bwana anajidhihirisha kanisani hapa kupitia yeye. Kuna kitu Mungu anapata kwake. Ala, Bwana asifiwe sana. Bahati nzuri nyinyi watu hapa mnanijua nilivyo. Wale ambao tumeanzia muda mrefu kuanzia kule nyuma mnanijua nilivyo. Mimi sinaga mambo yale ya ndugu ndugu, rafiki rafiki, sinaga hizo habari, sinaga. Mimi nina habari za mapato tu hapa. Niko hapa hapa. Mungu wangu kwako anapata nini? Okay. Injili inakwendaje? Mungu wangu anainuliwaje? Kuna mtu juzi hapa kanishauri, pasta tu mmoja mkubwa tu hivi. Haya, mtu akamwambia, mtumishi, anzisha mega church, kanisa kubwa, yaani fungua kanisa Kubwa. Maana tukisaidiana inawezekana. Maana tayari wewe una karama ya kinabii. Nikamwambia ni kweli inawezekana, lakini sitaki. Kwa sababu gani? Nafuata nyayo za Yesu. Yesu alikuwa na makundi makubwa. Kumbuka Yesu alikuwa na wanaume 5,000. 5,000 wanaume tu hao. Na kipindi kile watu walikuwa wengi kama sasa hivi eh. Kwa hiyo ukiambiwa 5,000 ni sawa sawa na Arusha nzima hii. Hapo hujahesabu wanawake, hujahesabu mabinti, vijana, watoto, hujahesabu wengi sana. Alafu baadaye Yesu akaja akawaacha wote akachukua wale 12 peke yao, akachukua na wale 70. Umeona? Na pia katika wale 12 pia akatenga, akamchukua Petro, Yohana, nani na Yakobo. Unanisikia vizuri eh? Nini lengo la Yesu? Sio mega churches. Watu watakaoshusha ufalme wa mbinguni wapi? Duniani. Hicho tu. Kwa hiyo nikamwambia yule pastor, sio kwamba siyawezi. Ambaye ona mwenzio kule. Maana alinitolea mfano, ona yule. Kwani huoni mwenzako mwingine yule pale, humuoni? Nawe nenda, nawe fanya. Haleluya. Kama ningalikuwa na akili za kutafuta pesa, ningefanya na ningefanikiwa. Hivi unafikiri hata leo hapa sasa hivi kuna siku pia niliwaambia hivi sasa hivi hapa nikaamua kuombea haya maji, sawa eh? Yakawa na uponyaji, alafu nikaamua kukuuzia, hautanunua? Kanunua, maana unapona kweli. Kanunua, yani utanunua tu kwa hiari au kwa nguvu. Nikiamua leo hii hapa nichukue mafuta niyaombee, alafu kila nitakayepaka mafuta anapona, alafu nitangaze, alafu kabisa nifanye na demonstration kwamba ona huyu hapa amepona, ona huyu, ona huyu, ona huyu, nchi nzima inahamia hapa tayari, mega church tayari, hilo kubwa, kanisa kubwa hilo hapo, sinawezekana. Hao wengine si ndivyo mfanya hivyo, si ndio? Sio mkutano wa Injili. Lakini mimi siko huko. Mimi naangalia, je, unampokea Mungu wangu? Mimi siangalii. Yaani naomba niongee kauli moja hapa, watu wa audio, video na kule YouTube watu wanielewe. Mimi sikuonee huruma. Sina huruma hiyo. Naangalia, je, utampokea Mungu wangu na kumwakilisha vizuri? Hapo tu. Kwa sababu wanaoumwa ni wengi, wenye matatizo ni wengi, ila mwenye shida huyu nikimwombea akipona, atarudia zile pombe zake, atarudia ule umalaya wake, atarudia zile sigara zake, au ataziacha? Je, atarudia ule uwizi? Huyu ataacha vyote, alafu atashika maiki au atazungumza kwamba Mungu yu mwema, jamani njooni kwa Yesu. Basi huyu anatakiwa aombewe, ifungwe hata 21 kavu, Bwana mponye, ili weje ufalme wa mbinguni waje uje duniani hapa. Sasa ina maana gani nimwombee mtu alafu arudi tena kule kule? Nini hiyo? Ndio yale ya nani? Ya Yesu. Ana makundi 5,000 akaacha wote, akachukua wale 70 na wale 12. Hata wewe hapo ulipo una marafiki wengi, sikiliza, chagua, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Hivi kwa nini pia hata maombi haya nimesema okay, hebu tu mje tu nyinyi wa hapo. Kwa sababu gani? Kama hujui ikae tu hivyo hivyo. Kwa nini? Ni kweli Bwana ameniambia funga madirisha na nini na milango. Kuna mwingine atakuja hapa hamfuati Mungu. Ni kweli ana changamoto, lakini atakuwa mlango wa nini? Wa ibilisi kuja hapa. Kuna siku niliwaambia naiona roho ya Mustafa madhabahuni hapa. Nakumbuka eh? Mama Junior, nakumbuka? Au umesahau? Naona roho yani ya Mustafa iko hapa. Mama naye akaonyeshwa, anamuona Lucifer yuko wapi? Hapa hivi. Unakumbuka? Kaingiaje hapa? Huyo Mustafa hapa ameingiaje?
Huyo Lusifa hapa ameingiaje? Ni mtu kamleta, ni mtu kambeba Mustafa huyo akatuletea hapa. Kuna mtu kabisa kambeba Lusifa kabisa akamleta hapa. Mambo ilikuwa ni ngumu, kanisa limewaka moto. Unakumbuka? Si ndoa, si uchumi, si upako, mambo yako hii moto fire hivi, watu wanaungua tu huku ndani. Kwa nini? Mtu mmoja tu katuletea Mustafa hapa, katuletea nani? Lusifa hapa. Nilitimua kanisa. Nilitimua kanisa zima, timua mpaka ndugu. Mama nakumbuka, nakumbuka. Nilifunga mpaka ndugu, yaani mpaka ndugu zangu wa karibu wako hapa wananisikia, baadhi ya ndugu zangu wako wananisikia. Nilifunga kila kitu, kila kitu, nilifunga kila kitu, nikabaki hapa mimi mama mchungaji hapa, mpaka dada zangu wale timua wote wote, hamna cha undugu hapa. Undugu nini wakati kuna Mustafa amekaa hapa, Mustafa amekaa hapa, eh? Lusifa amekaa hapa. Undugu, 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 undugu kitu gani? Tunaungua ungua hapa, undugu, undugu nini? Urafiki, urafiki, ujirani nini kitu gani? Tunaungua hapa. Funga vyote, tuanze upya. Mchujo ukaanza hapa, nakumbuka eh? Mwajua, nakumbuka eh? Tukaanza haya, kwanza tuwaelewe wakwetu, tuwaelewe walio wa kanisa hili, sasa tuwaelewe, tujue wasio hapa tutawaona. Oh, wakaondoka. Oh. Walio wa hiki tuwaelewe, wow, wakaondoka. Na Mustafa akaondokea huko huko. Na Rusu akaondokea huko huko. Sasa hivi ni upako tu, unashuka tu, unaenda tu. Sasa wengine mmekaa hapa, mna Mustafa wenu, unalea ujamaa ujamaa, kumbe katika hao jamaa jamaa una Mustafa amekaa hapa. Sasa hivi Mustafa majina na Mustafa ile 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 ya rohoni, sio ya majina. Tena nafikiri jina tutalikata watu ili Mustafa wenyewe wasio mtumishi, mbona hatusema sisi? Sio nyinyi, majina tu. Mbona kuna jini Maimuna na kuna watu wanaitwa Maimuna, si ndio? Maimuna, si ndio? Mbona kuna Subihani na Masubira kweli wapo, si ndio? Tunaongelea ile Mustafa ya rohoni. Kwa kabisa kuna watu, mna makundi ya watu hampigi hatua, hamshiki mapato. Kwa sababu gani? Mna Mustafa mnayo mengi sana, mna marusifa. Yaani katika watu uliokuwa nao haujui nani ana rusifa, hujui. Ukitaka kujua au kuondoa, anza kuweka standard za kibiblia, utaona. Maana shetani hakai kwenye Biblia, hakai hapo. Narudia tena, ukitaka kufukuza majini mapepo, usitafute kuombewa, anza kuishi kibiblia, utaona tu yanaondoka yote. Kila aliyebeba pepo, hata kama wewe kabisa ataondoka. Kwani mimi naishije? Mimi hata ukija kwangu hapo ukinishauri, labda okay sawa, ili ushauri huu nipokee, hebu leta Biblia tufungue. Biblia inasemaje? Kama sio wa Mungu, ni Ibilisi ametafuta mlango wa kuniangamiza kwa ushauri. Maandiko nikiyafungua si nitajua tu kama hii sio. Hata ni maono yangu binafsi nayoona usiku, kabla sijayaendea, Biblia ile pale nafungua, nikiona hiki maana yake ni hiki, Biblia hiki maana yake ni hiki, maana yake ni hii. Ikija maana ambayo inampinga Mungu, unajua huu nabii huu, huu sio Mungu huyu, sababu Mungu hajipingi, si ndio? Kabisa kabisa, nimeota usiku ndoto vizuri na itafsirije kwa Biblia. Ikileta maana ambayo inamkataa Mungu, ye, sifuate ndoto kabisa, siifuate ndoto. Jua hii labda jana niligombana na mke wangu, kwa ibilisi akapata nini nafasi ya kunisemesha ili nipotee. Kwa hiyo sasa hii sifuati. Nyie mnaishije? Muishi kama hivi, kama hivi. Verify mambo yako kibiblia, thibitisha kibiblia. Bwana asifiwe sana. Mapato yako kwenye nini? Kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, lakini pia katika uzima wa milele.
Hebu fungua Yohana. Nafikiri ni Yohana 17 kama sikosei.
Na uzima wa milele ndio huu,
Huu hapa, huu hapa. Na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee, sio miungu wengi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hamna hizo habari.
wakujue wewe Mungu wa pekee,
Mungu ni mmoja tu. Mungu hana mgawanyiko, kwamba eti amegawanyika Mungu Mwana, amegawanyika Mungu Roho, hamna hizo habari. Mungu ni huyu mmoja wa pekee. Endelea.
Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ishia tu hapo hapo. Kwa hiyo ili niishi maisha ya kuto kuvamiwa na mapepo, majini, watu wabaya, naishi kwa uzima wa milele. Upi? Nimjue Mungu wa pekee, nimjue na kweli zake. Ziko wapi? Biblia. Na Yesu Kristo mwanaye aliyemtuma. Yesu ameagiza nini? Ametuamuru nini? Yale yale ni yale yale nikiyafuata, sirogeki kabisa na sianguki. Haya, rafiki yangu, sasa wewe ukishafikiria tu wazo hili linafaa, kurupu, umeenda umefanya, hujathibitisha kwenye maandiko, umeenda. Bwana awajalie roho za unabii. Yaani Bwana awape, Bwana awape. Na kuna siku nitafundisha, Mungu anipe hiyo neema, anipe hiyo neema. Hata leo kuna ndugu nilikuwa naongea naye sasa hivi tu hapo, sasa hivi tu hapo, hapo sasa hivi tu. Wamekuja watu kabisa, ameongea naye kuhusu mambo fulani tu hivi ya kiuchumi, akaona tu amtumie picha za hao watu ambao anataka washirikiane nao. Kuja kuangalia ni matapeli hao watu katika mwili, huwezi kuwajua wanavyoongea. Hata pia hizo picha mimi nikikuonyesha hapa hutaamini, lakini matapeli ya hali ya juu, yani wamejaa na roho ya utapeli, wizi umejaa ndani. Tena sasa nikamwambia huyu ndugu, naona viwanda fulani hivi ambao viko huku Arusha. Akaniambia mtumishi, ni kweli hata hivyo hiyo issue inahusiana wapi? Walikuwa wanamuingiza mjini. Na huu ni ushauri wangu pia kabisa. Bwana kama amekwambia utakuwa mfalme au kiongozi, lugha ya mwilini, tafuta nabii, tafuta nabii akae nyuma yako. Bwana amekwambia labda utakuwa mtu fulani kwenye jamii au kwenye taasisi, tafuta nabii. Au ambia Bwana akupe roho ya nini? Ya unabii, ili uweze kuona. Mimi unidanganyi wewe, mimi unidanganyi kitu, mimi unidanganyi chochote. Yaani nasema hivi, mimi unidanganyi chochote. Kwa sababu gani? Yaani unidanganyi mimi, hata kama umezini jana ukaja hapa, unajua hii tayari hii huyu ametoka kucheza rumba huyu, najua kuna watu watakujia kwenye maisha, unaweza ukawaona hawafai leo, baada ya miaka 5 ni wengine kabisa. Unahitaji kuwa na macho ili uweze kuona. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao nilikuwa nao mwaka 2014, leo nikitokea kwao hivi hawaamini, hawaamini kwamba hivi ni yule kweli, ni yule kweli. Jamani, kuna maisha ambayo mtu unaweza ukapita tena. Sasa tuache tu, niwashauri tu vijana wa kiume, pambana na kupambana, utafute nafasi ukae. Hapa nimeongea kwa mafumbo, pambana unapopambana. Juzi kule Kenya kuna mtu amepigwa makofi, umeona eh? Juzi kule Kenya mtu amepigwa makofi na baba mkwe, kampiga makofi, mtajiri kamwozesha jamaa binti yake, binti amezingua kule, jamaa kamtia kofi, akampiga simu baba mkwe, kaja baba mkwe na squad yake, bodyguard akamtia makofi jamaa. Sasa hii maskini ni maskini tu huyu, asingepigwa, angekuwa anajiweza, kwanza asingepigwa. Kwanza tu ile baba mkwe kuja na jeuri kwenye nyumba yako hivi, hana jeuri, jeuri hiyo hana.
Lakini anayo kwa sababu gani? Si umaskini. Kijana, umepambana unavyopambana, utoke kwenye umaskini. Naishia hapo, simama. Sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Kila anayezuia mapato yangu kuanzia sasa ninakuamuru uyaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila mapato niliyokusudiwa na Bwana kwenye maisha yangu nikayapokee, nikayapokee. Wewe uzuiaye, kwa jina la Yesu, toeka, toeka. Endelea kuomba, endelea kuomba kila mmoja sasa, toesha, toesha, fukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Omba kila mmoja, fukuza kila anayekuzuia usifanikiwe, kila anayezuia mapato yako, Bwana akashughulike naye, Bwana akaondoe, Bwana akashughulike naye, akamuondoe mapato ya uchumi, mapato ya ndoa, ya watoto, familia, kanisa, afya. Bwana akashughulike katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaondoa, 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 ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapato ya kuzimu toeka, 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 toeka. Wewe uzuiaye, wewe uzuiaye ukuaji wangu, wewe uzuiaye ukuaji wa kanisa, wewe uzuiaye ukuaji wa uchumi, wewe uzuiaye hii familia isiyo na maendeleo, wewe unayezuia, unayemzuia huyu baba asiwe na maendeleo, wewe unayemzuia huyu mama akose furaha, wewe unayemzuia akose amani, toeka, toeka, toeka. Hebu omba, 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 omba. Kila mmoja omba, omba, ombea watoto wako, ombea mwenza wako, ombea pia watu ambao wanakuzunguka. Kama kuna ambaye anazuia usifanikiwe, Bwana ashughulike naye. Kama kuna ambaye Tanzania anazuia Watanzania wasifanikiwe, Bwana ashughulike naye. Hebu omba tu, omba, usikae kimya. Omba, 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 omba. Omba, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana aondoe, Bwana aondoe, Bwana aondoe, Bwana aondoe. Kabisa wengine wamekaa, wanapanga mipango ya kukuua, Bwana ashughulike nao, Bwana ashughulike nao. Kabisa wengine wamekaa, wanapanga mipango wa kufanya umasikini, Bwana ashughulike nao sasa. Mkono wa Bwana ushuke, mkono wa Mungu ushuke kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka leo kwa damu ya Yesu. Leo funguke, funguka, funguka, funguka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Bwana fungua watu wako. Bwana fungua watu wako. Sema ninapokea mapato yangu ya baraka, mapato yangu kwenye mahusiano, mapato yangu katika uchumi, katika fedha, sema nikayapokee kwa jina la Yesu. Mapato yangu katika afya, sema siku ya leo nikayapokee kwa jina la Yesu. Sema napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, omba, sema napokea tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Napokea, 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 napokea mapato yangu, napokea mapato ya afya iliyo njema, napokea, napokea, napokea mapato ya afya kwenye miguu yangu, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye kichwa. Napokea, napokea mapato ya huyu mama ya afya yake, ya mgongo, ya kiuno, ya uti wa mgongo, apokee kwa damu ya Yesu. Mapato ya uponyaji, pokea. Ya huyu baba, apokee. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakamanda rabasika. Mapato ya kanisa tunayapokea sasa, ya utukufu wako tunapokea leo, tunapokea sasa. Ashakantorianda rabasika. Ninapokea kwa damu ya Yesu. Napokea Tanzania, napokea Arusha, napokea kwa Morombo, napokea kanisani, napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze.
Ninapokea, ninapokea.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafasi yangu ya mapato Naikomboa siku ya leo nafasi yangu ya mapato niliyoumbiwa na Bwana. Sema siku ya leo, enyi mlioshikilia nafasi yangu, sema achia, achia kwa jina la Yesu. Nafasi yangu mtaani, nafasi yangu kwenye familia, wewe ulioshikilia nafasi yangu na kuamuru achia, na kuamuru achia, achia kwa jina la Yesu. Komboa nafasi yako, komboa, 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 komboa nafasi ya mume wako, nafasi ya mke wako, nafasi ya mtoto wako iliyoshikiliwa na mtu. Yuko mtu ambaye ameshikilia nafasi yako, yuko mtu ambaye ameshikilia nafasi ya uongozi wako, ameishikilia. Achie, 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 achie. Omba, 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 omba. Nafasi ikishikwa, mapato yameshikwa. Nafasi ikishikwa, mapato yameshikwa. Kemea, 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 aondoke, aachie, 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 aachie. Rakamanda la masika aliyeshika nafasi yangu ya uchumi na kuamuru rohoni na mwilini, achia. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Achia, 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 achia nafasi ya mke wangu, achia ya mtoto wangu, achia, achia. Wewe unashikilia nafasi yangu na kuamuru, achia sasa, achia, achia Tanzania, achia, achia, achia Arusha, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza kila unayemjua au unamuhisi ameshika nafasi yako, wewe mtumie moto, mtumie fire, mtumie moto, moto umchome, achie, achie. Yamkini ameshika biashara yako, achie, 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 maana ameshika, achia nafasi yako, achia nafasi ya kanisa Tanzania, achia nafasi ya kanisa kwenye mtaa, achia nafasi ya uchumi. Manda rabasika shaka manto liama rabasika. Endelea, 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 endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea kuomba. Aliyeiba nafasi achie, aliyeiba nafasi achie, aliyeiba nafasi yako, aliyeiba pesa nafasi yako, achie, achie na kuamuru achia. Masha kanta rabasika ye mama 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 ye kanda rabasika, achia, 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 achia. Nafasi iliyoshikwa kwa njia ya maneno, kwa njia ya kisiasa, kwa njia ya uchawi, nafasi iliyoshikwa kwa njia ya udanganyifu, rakamanda rabasika ye mama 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 mama, ukadanganywa, ukapewa uongo, na huo uongo ukauamini, huo udanganyifu leo na uvunja vipande vipande, shaka mama mama mama, kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika. Sema nakataa udanganyifu kwa damu ya Yesu. Nakataa udanganyifu, nakataa kudanganywa kwa jina la Yesu. Kila uongo ulioko ndani yangu niliyotoa na watu, kila udanganyifu uliowekwa mtaani, katika nchi, sema kuanzia sasa ninaufuta, futika, futika kwa damu ya Yesu. Ile kweli yako Bwana nikaipate leo, ile kweli yako Kristo nikaipate leo kwa jina la Yesu. Anza kuomba, omba, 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 upokee ile kweli ya Kristo, maana mapato yako katika kweli ya Kristo, mapato yako katika kweli ya Mungu, ile kweli ya Mungu iliyofichwa kwako leo ifichuke, leo ifichuke, uanze kujua, uanze kujua ufanye nini ili upate mapato, uanze kutambua. Oh, mandabasika shaka mandoriana basika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru maana wewe unaweza yote, katika damu ya Yesu Kristo. Mkono wako mmoja weka moyoni, alafu mwingine kichwani weka. Nataka nikuombee Bwana akupe roho ya unabii, uanze kuona vitu kabla havijatokea, lakini pia upate nguvu ya kuepuka kila ubaya wa Ibilisi. Niombe roho ya unabii iingie ndani yako, maana pia kanisa hili ni kanisa pia la kinabii. Kwa ile roho ya unabii iingie ndani yako, uanze kuona, uanze kuhisi katika utakatifu.
Shamandarabasika. Ndiyo, hisia za Kristo zikae ndani yako, hisia ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako. Bandarabasika. Ninaomba roho ya unabii, karama ya kinabii leo ingie ndani yako, wewe ulio wa huduma ya Kristo, wewe ulio wa Kristo Yesu, unaishi maisha ya kweli. Bwana akupe roho ya unabii sasa, katika ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, katika afya. Ujue ule nini, ujue unywe nini, ujue utumie dawa gani ili upate kupona. Roho ya unabii kwako leo iamke, iamke na iamsha, na iamsha, iamke. Amka, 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 amka! Ewe roho wa unabii, amka ndani ya huyu mama, ndani ya huyu kijana, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, nitie nguvu niufate unabii. Ile nguvu ya kutembea katika unabii weka ndani yangu Bwana, weka ndani yangu Bwana. Kaa kimya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, weka nguvu ya kutembea katika unabii kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana, kwa huyu mtumishi. Weka ndani yake sasa nguvu ya kutembea katika unabii ikajae ndani yako sasa, na hata nje yako ikajae, na ukatembee kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru tembee sasa, tembea, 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 tembea kinabii, tembea, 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 tembea Tanzania, tembea kinabii, tembea, tembea, tembea Tanzania, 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 naongea na wewe, tembea, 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 anza leo kutembea kinabii Tanzania, anza leo, anza leo, anza leo. Arusha, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Mbeya, Iringa, anza leo. Kilimanjaro, anza leo, anza leo, anza leo. Manyara, anza leo. Njombe, Tukuyu, anza leo, anza leo, anza leo. Mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, fungua macho yao, macho ya hawa watu yaanze kuona, Watanzania waanze kuona, maana Bwana hawakuoni wewe, Bwana hawakuoni wewe, macho yao yamefungwa, hawaoni hawa watu, hawa watu hawaoni. Bwana Yesu, fungua macho yao sasa, waanze kuona, waanze kuona, waone, waone, waone. Baba, kuna kabisa kuna wengine wanateswa na ndoa zao, lakini hawaoni jinsi ya kutoka hapo. Bwana, fungua macho yao waanze kuona. Wengine Bwana masikini umewashikilia, lakini hawaoni. Bwana wafungue waanze kuona. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Naomba ushike sadaka yako. Kama hauna, kaa tu hapo ulipo, funga macho yako vizuri, kuna kwa moja kama moyoni, alafu nitaomba. Randa rabasika masha kanto rianda rabasika. Kaa tu chini, kaa tu chini. Baba, ninaomba kwa ajili ya hawa mama, kwa ajili ya wababa hawa, vijana hawa na hawa wazee, kwenye audio, kwenye video na hata pia kule YouTube. Bwana, wainue watu wako. Baba, najua kabisa hawa ni wanadamu na hakuna aliye mwema kama wewe Mungu. Wakati mwingine pia huwa wanakosea kwa sababu za ubinadamu, lakini Ibilisi anawakosesha. Bwana ukawarehemu, Bwana uturehemu, Bwana utusamehe. Baba utuongoze kwa sadaka hizi. Ni ishara kwamba Bwana tunakuamini wewe, ni ishara ya kwamba ni wewe Bwana ambaye tunakuhitaji, pamoja na madhaifu yetu, pamoja na dhambi zetu. Bwana utusamehe, utusamehe Bwana, tutembee katika njia yako. Hebu omba toba, omba toba, nasikia. Hebu omba toba, omba tu toba, toba tu. Baba, naomba toba, toba, toba. Wengine Bwana si wao wamekosea, bali watoto wao. Wengine Bwana si watoto, ni viongozi wao ndio wamekosea. Bwana, ukafunga milango yao ya uchumi, ukafunga ndoa zao, ukafunga familia zao, ukawafunga wenza wao kwa sababu ya laana ya dhambi. Bwana, naomba sasa toba yako kwa sadaka hii ambayo siku ya leo tunaachilia mahali hapa. Bwana, ukaachilie toba Tanzania, kwenye familia zetu. Bwana Yesu, wakati mwingine ni wake zetu ndio wanakosea na tunaingia hatiani. Wengine Bwana, ni waume zao ndio wanakosea na wanaingia hatiani.
Wengine, e Bwana, ni viongozi wao wa dini na imani, wanakosea na wanaingia hatiani. Bwana, waponye watu wako sasa, wapokee uponyaji sasa na rehema yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya hawa mama hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kwenye YouTube, hawa wazee, hawa baba, vijana wote wa Huduma ya Kristo Tanzania. Bwana Yesu wabariki, Bwana Yesu watunze, Bwana Yesu walinde, wape na moyo wa ushujaa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kifo ikae mbali na wewe, mauti, mikosi, balaa, nuksi na kutenga nazo katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tembea katika uzima, tembea kwa ushindi, tembea katika baraka. Ninaamuru utembee kwenye baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani asikuone, ibilisi asikuone, bali Mungu akuone na akuongoze kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Mungu na awabariki sana, muwe na jioni njema.